Live hizi. Tap tu itashika hapa juu hapa. Tupa hiyo ingine huko. Shike.
Asante sana. Asante sana. Asante DJ. Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Enyandebe abwene anano mulambo nanga bulayi. Eyeyo mulambo nanga bulayi. Anano mulambo nanga bulayi. Mheshimiwa befwe mulambo nanga bulayi. Mheshimiwa Jack Wamboka ne family yo mulambo nanga bulayi. Ese nise Sifuna. Mumanyile bulayi. Ese omwana wenye khwama akandu yanano abundu bali Ekitinda. Papa wase Laurent Sifuna kabakho mbunge wenywe eBumula enene. Khwamusikha anano asiritanyi. Mumanyile niye akonele. Sasa kwa waheshimiwa wote ambao wamefika hapa, tumeombwa na hawa ndugu zetu wa media na magazeti, na msiwazuie wananchi kwa sababu wanataka kuniona vizuri, si ndio? Wananchi oye! Ile wanasema tu ni wanataka kuniona vizuri. Mheshimiwa Kimilu, wale ambao hawaongei Kibukusu, hiyo ndio kitu wanasema hapa. Nimefika hapa kumfariji ndugu yangu Mheshimiwa Jack Wamboka. Mheshimiwa Wamboka pamoja na familia yako yote, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza ndugu yako. Mimi nataka Kenya nzima ijue kwamba hii maneno yote watu wanazunguka wakiimba sisi ndio Sifuna ilianza hapa Bumula. Mheshimiwa Wamboka, unakumbuka wa kwamba wewe ndio mwenye kuanzisha hii safari ambaye tunazungumzia sasa, kwa sababu Mheshimiwa Wamboka ako na vitu ambavyo mimi napenda sana, haswa kwa binadamu na kwa wanaume. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Jack Wamboka ako na msimamo. Msimamo yake ni ile ya kusimama na haki na kusimama na wananchi wakati wote. 2024 hii Bungoma, wakati ambapo tunapiga finance bill, kuna wanaume wawili peke yake ndani ya Bungoma ambao walisimama na wananchi. Wa kwanza ni Mheshimiwa Jack Wamboka, mwingine ni Majimbo Kalasinga wa Kabuchai. Huyu Jack Wamboka mkitoka na yeye mseme mnaenda vita, hawezi geuka nyuma ukute ametoroka. Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Oleweni, poleni sana. Hata maiwa seyesika apange kura Mbungoma muno. Mheshimiwa Didmus madharau niko wanje kesiene khuli wawanga mati maiwa sekalo mali za khwe kura ta. Wati vye kura ya mai wa mwene busa sendise ta. Mheshimiwa Wamboka ni baadhi ya wale wabunge kwa sababu ya msimamo wao na kuunga Sifuna mkono, wameelekezewa lawama, uongo, fitina pale ndani ya bunge na Mheshimiwa Wetangula. Huyu Wamboka sisi kama wana Azimio tulikuwa tumemweka yeye akiwa chairman wa PAC, kamati ambayo inashughulikia mambo ya oversight ya mambo ya elimu. Huyu Wamboka ametolewa kwa hiyo kiti, hana makosa ingine, ni kwa sababu anasema yeye ni Sifuna. Tulikuwa pale, kesi ikaletwa na huyo Weta, wanasema ati Wamboka alikuwa anaitisha watu hongo. Ule mtu ambaye alikuwa anasema Wamboka alimuitisha hongo wakati alikuja pale bunge, mimi nilikuwa baadhi ya wakili wa Wamboka. Tunamuuliza, he, huko hata na simu ya Wamboka hana. Mshawahi kutana na Wamboka wapi? Hakuna. Wale walikuambia Wamboka aliitisha pesa ni kina nani? Hawajui. Hata wale walikuwa wameandika ati walikuwa wameambia huyo Kobia, na Kobia ni mzee tunaheshimu, waliandika barua pale wakasema hawajawahi kukutana na Wamboka. Wamboka alinyanyaswa akatolewa kwa kiti kwa sababu wanasema yeye ni Sifuna. Mheshimiwa Wamboka, nataka uendelee kusimama ngangari. Sisi Biblia inatuambia Mungu ataturejeshea miaka yote ambaye ililiwa na nzige. Hawa wananchi hawa Ndio wenye kupeana title zote. Hata mimi kule ODM wanafikiria wakininyang'anya katibu mkuu, wakifikiria wakinitoa kama naibu kiranja wa chama ama wa wale walio wachache kwenye Senate, wanafikiria hamutanirudishia. Nyinyi ndio wenye kupeana. Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi mnapeana. Hapa tuko na kikosi kikubwa kutoka Kenya mzima. Hawa ndugu zako wote, Mheshimiwa Wamboka, wengine hawajafika hapa, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, wote wako pamoja na sisi. Na wamenituma na kitu, I think mtu wangu atakumina, walinituma na shilingi 500,000 nikupatie. Wako iko hapa. Na wanasimama na wewe. Na tunasema tuna sababu ya kwamba sisi tunazungumza, tunasema Ruto must go. Si ati tunasema tu. Mimi ni senator wa Nairobi. Saa hii Nairobi ni kilio mzima. Tumetoka kule Nairobi, kule Mathare kuna kina mama ambao watoto wao walichukuliwa kabla ya maadhimisho ya ile second anniversary ya Gen Z. Wakati wanaandamana kuuliza serikali wapi watoto wao, wengine tena wakapigwa risasi. Sasa Ruto is manufacturing victims of police violence faster than he can compensate them. Kwa sababu alituambia juzi ana compensate wengine wa kutokea 2017, lakini kila siku wanaua watu. Mheshimiwa Waluke, sisi Waluhya bwana tunaogopa watu ambao wanaua watu. Kwa kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli. Hata kama unasema unatujengea daraja, unajua alikuwa hiyo siku akiua vijana huko Mathare, anafungua daraja ya mita 400. Ni kama tu ya kuruka Khalaba hapo, hakuna kitu kingine. So unaniambia umefungua daraja ya Khalaba na umeua kijana, huyo kijana hatawahi kutumia hiyo daraja. Sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Umesikia mwakilishi wa walimu wamezungumza hapa. Inawezekanaje Mheshimiwa Waluke kwamba wewe ukiwa rais lazima ukumbushwe kulipa walimu ambao walifanya kazi mwaka uliopita? Umesahau kutakuwa na marking nyingine ya mitihani. Kwani hao watu una expect watatoka wapi? Mimi nimechoka bwana. Unajua, wacha niwaambie tu bwana, befu mulembe. Mulambuliranga bulai. Husini salala. Mimi nimechoka kama kiongozi wa upinzani. Ukiamka kila siku kuna kesi ambayo unatumiwa. Kama si madaktari, utaamka kesho uambiwe ni waalimu. Kama sio waalimu, kesho unaamka unasikia Ruto ameleta Ebola. Kama sio Ebola, wanatuletea janga ingine. Bwana, hata kama kazi ya upinzani ni kuweka serikali in check, huyu naye anatufanyisha kazi ngumu. Huyu anatufanyisha kazi ngumu. Yaani Mheshimiwa Waluke na Didmus, nataka niwatume kwa Ruto. Atupeeko tu wiki mbili yenye hajafanya kitu ya kuumiza wananchi. Wiki mbili tu tupumzike, hata sisi tutembeeko njeho pole mai, njeho kama indi kala bile na mwetawe governor na tembe. Kala bile. Mumbe kosa kama wiki kabili, sezi ndiye kosa kama indi, nikale kosa asi, watu wanipigie tu story, lakini inawezekanaje kila siku tunaamka ni kilio, alafu nyinyi mnakuja mnatuambia hapa two term. Nyinyi watu wa Bungoma mtakubaliana na hii watu kina Waluke? Mnasemaje Bungoma? Ati mnasemaje? Mimi ni mkulima wa miwa hapa Nzoia. Niliwaambia wakati wanauza Nzoia, nyinyi Waluhya muko na list ya watoto wenu wote. Fwesi busa khuli mu uongozi mu Kenya muno mala Baluhya khwamile Bungoma enene. Kenya kana mulongese elaini muloma mulisifun khaba cha kukusia Nzoia. What do you say? Yes or no? Wale watu ambao walisimama na nyinyi ni hawa kina Wamboka tu hawa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa wengine hawa Didmus, ukikuja hapo utuambieko wewe ulisimama wapi wakati ya kuuza Nzoia? Unataka kuwa governor ya watu ambao hawana mapato yoyote. Walitunyang'anya miwa yetu na Nzoia yetu, wewe unataka kuwa governor wetu. Haki ya Mungu, pole wasomwami. Wako ukipole. Niendelee? Niendelee. Wameharibu afya. Wanakuja kule Senate wanatudanganya kwamba SHA inafanya. Wakati mkaguzi wa ile hesabu ya serikali analeta ripoti kwenye Senate na atatuambia pesa ambayo SHA inadaiwa na mahospitali zetu za county ni kama bilioni 30. Lakini hawa hawaoni kwa sababu wao wako sawa. Didmus, mimi nitarudia nikikuambia. Nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma, Wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, sisi tunataka siasa ambazo watu wanapata fursa ya kueneza sera zao bila kuumizwa. Hakuna siku utaniona kwa mkutano ya Kenya Kwanza ati naharibu mkutano. Wafanye mikutano yao, sisi tufanye mikutano yetu. Mheshimiwa Kibagendi na timu yetu ya Kisii wakiwemo Senator Onyonka, kina Obadia Barongo, kina Clive Gisairo wametuandalia mkutano mzuri pale Kisii jana. Wakati ambapo tunatoka tukienda Keroka, wahuni wametungoja pale mahali inaitwa Keumbu, wametupiga mawe sawa sawa. Na kitu ambacho kinanivunja moyo, nimeona kulikuwa na maafisa wa polisi kwa hiyo group ambao walikuwa wanatutupia mawe. Nimemtumia rafiki yangu IG Kanja hiyo kanda, anajifanya hajasoma message yangu, nimemtumia mpaka kwa namba yake ya M-Pesa. Nataka ajue kwamba sisi kama upinzani hatutakubali mandhari ambayo ati kukikuwa na mkutano wa kisiasa mnapiga watu wengine. Mnatupiga kwa nini? Sisi tunataka tukuje tuseme mambo yetu, nyinyi mseme mambo yenu. Hao wananchi ndio wenye kuamua, si ndio? So tunataka wale ambao walihusika na hiyo kitendo pale Keumbu, tunaambiwa ni Mheshimiwa Zaheer Jhanda na ni kijana mdogo. Tunataka tuache hizi siasa za fujo nyuma ili tuweze kufanya siasa za sera, ili tuweze kuongea na wananchi wetu kwa amani. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, nyinyi Waluhya hakuna kitu na wadai. Hakuna kitu na wadai, kwa sababu haswa nyinyi wa Bumula, tumefika mahali, tumefika Kenya hii, watu wanasema tunaweza kugombea urais kwa sababu ya msimamo wenu, kwa sababu ya kuniunga mimi mkono, kwa sababu kila mahali mnaenda mnaimba nyinyi ndio Sifuna. Nataka niseme asante sana. Wengine walifikiria ati mimi na Natembeya huyu ati tutagombana. Tunagombania nini? Tunagombania nini? Sasa ukiniona hapa na Natembeya, tumemaliza hii mambo ya Western. Vile wamesema Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuamini kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya hapa Western. Hata ukiniacha mimi niende Samburu, niende Turkana, niende mahali ingine, najua nyumbani iko sawa. Na nataka niwaibie siri. Mnataka hiyo siri? Nimetembea hii Kenya na hii kikosi yote. Tumekuwa Pwani, mumesikia Mheshimiwa Mwashako. Tumekuwa kule Umasaini, tumeenda Narok, tumeenda Kajiado, tumeenda Nakuru, tumeenda kila mahali. Mumanyile nivyo bandu bano balalindanga kweli. Balamulindanga enywenywe, balalomanga bali bene mwana. Mulambuliranga bulayi. Bamulindile enywenywe. Sikile nekukenda mwakabona omukhana Pauline yuno namubolela ali hata mulima huko balalomanga bali wao ni nani? Nono bandu nibo balindile busa. Babukusu befwe bano khane bechanga murie. Na nataka niseme kwa Kiswahili ndio hao wasikie. Hii siasa baba mimi alinifunza siasa ni ushawishi. Nataka niombe viongozi wa hapa Western, Mheshimiwa Natembeya, tusilazimishe mtu yoyote kusema yeye ni Sifuna. Tukae na yeye tumbembeleze, tumuingize box pole pole. Aliyo mwami bali Lusaka. Lusaka oyoyo amanye sali khachesa Mungu mwewe. Samuel. Mala musa pese kura nandi Lusaka wewe. Ata akhaba bali ngwangwa nende yo. Mala khubonere kanye. Hatutawalazimisha. Mheshimiwa Didmus, hecheseo. Hecheseo mwami. Nenya unyi mese kura yone ndi mumuo. Mara kumanya. Sikila hii siasa huwezi kulazimisha watu, lazima waonyeshe njia mbadala.
Na wengi wao wananitumia ma message usiku, bali mwami okhacha wandoma mubandu ta, umanye nyala nacho khabufu khane kimila kilio bali be president kaelesya bandu base kimila hali nendoma balarusyakho contractor nabalindile tu sikila esafari ino mala senja nekhali nende Didmus yuno ta khocha nenda wenye omwana. Wangapi wanasema tutembee pamoja? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jambo la mwisho, kuna mtu ameniuliza hapa, Mheshimiwa PK Salasya. Salasya, kuna mila na desturi za Waluhya. Kuna vitu ambaye hausemei kwa matanga, ama nimekosea? Mzakhulu abelanano anyala kakhukambila. Bindu bilala solomele masikata. The declaration on how we are going to go into 2027 is not going to happen here. I am going to organize a major meeting, we as Linda Mwananchi, this month here in Bungoma. Mheshimiwa Natembeya has told us we start in Trans Nzoia. Si kila bandu bevo bali bwene yo, si ndio? Tutakuja Trans Nzoia Jumamosi, Jumapili tuingie Posta Grounds. Nilete viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa walimu wako hapa, tulete kila mtu, hata viongozi wa kanisa. Ile kitu mtaniambia niseme, nitaenda kusemea Nairobi. Munanielewa? Munanielewa? So I just want you to be patient. This month we are here in this region and we will give you what you want, because vile mtu amesema hapa, this is a chance of a lifetime and we have a responsibility to answer to the calling of our generation. Kuna wazee aina mbili hapa Bungoma. Mwisho kabisa, kuna wazee aina mbili hapa Bungoma. Kuna wazee ambao wakiona vijana wanachipuka wanawainua. Halafu kuna wale wengine wakiona vijana wanajaribu kuamka wanataka kutumaliza. Nataka nichukue fursa hii kwa njia ya kispesheli niseme asante kwa mzee Bifulia Wakoli. Kuka ese ndo mwanandi asante. Nakubona nolomoli mwana omwichukhulu wonekemile kura yakhaba khukusya chingokho namwe sinanu sikila mumanyile muli sendi ne chisendi ta, lakini ndi ne basale so okusyakho sengokho wambelesya mala nakhurerera maendeleo mukenya muno. So wanauliza paybill Njoroge wanaiti Siku moja mtoto wa maskini atatawala hii nchi, msio na wasiwasi. So wale wanatuambia hiyo maneno, nyinyi muwaambie sisi tutaendelea tu, si ndio? Kwa sababu hii movement ni movement ya wananchi. Na Mheshimiwa Wakoli, asante sana from the bottom of my heart kwa ile kitu ambayo unasema kama ni wetu sisi wenyewe tutatembea na yeye mpaka tufike safari. Wale wengine nimewaambia tutaenda mpaka kwao tuwaitishe kura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, nimeambiwa niite komando. Gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya.
Asante, asante. Asante, asante. Sifuna za kaangale. Kaangale za kaangale ta. Kaangale ta. Aya, asante, asante. Kwa familia ya mzee Wamboka ikiongozwa na mzee mwenyewe na mama mjane na watoto wako na jamii mzima, wenzangu wote viongozi ambao wako hapa, wakazi wapendwa wa Bumula, mimi nami kwa niaba yangu na kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia ningependa kusema pole sana kwa kumpoteza Eric. Tumekuja hapa kuomboleza, hata wakati tunapiga siasa kidogo, Hata wakati tunapiga siasa kidogo, tunajua kwamba kuna watu wanaomboleza hapa. Kuna watu ambao wanasikia uchungu. Tusahau hilo, maana leo ndio siku ya mwisho kabisa ya Eric. Hatutakuwa na hafla nyingine kama hii kuongea masuala ya Eric. Mimi namuomba mama, wakati umempoteza mzee mambo yanakuwa magumu kidogo, lakini ustahimili ulee watoto. Mimi najua hii familia vile inakaa, mko united vizuri, mambo hayatakuwa mabaya. Na tunakuombea Mwenyezi Mungu kabisa akushikilie, maana mambo wakati mzee anapotea kwa boma haikui rahisi. Kwa sababu saa pia imepita, bandu befwe lukendo luno khwanja khale mamukhebila lukendo luno tawe. Lukendo luno Masinde Muliro kalwanja musiama sya KADU, Masinde Muliro kaba boss kaba mukhulu wa nani wa Moi mala lwafuba ngayola 1992 mara Muliro ka declare, "I have never, never lost in a free and democratic election." 1992 babirane naye hawakumubali aende kwa uchaguzi, maana Moi alikuwa anajua anaenda kuanguka kura. Khwalinda paka Wamalwa kecha, Wamalwa kakhaka katilana nende Kibaki, mala Wamalwa kawa vice president. Lakini lundi busa shetani kane kamila waye na miezi 8 kyongene Wamalwa kakona. Mala khwamila abwene awo bandu befe khwaumie khwaumie khwaumie, khukhanyola viongozi balayi balola maslahi ke babandu tawe. Na sisi tukaamua, mimi nikasema wacha nitoke kwa serikali sasa nikuje kwa siasa, maana tuko na viongozi ambao wanataka kuabudiwa, hawataki kufanyia watu kazi. Kwanza hapa Bungoma watu walikuwa wanakaa kama wako chini ya himaya ya ukoloni. Hatukipinga mtu mmoja anakuletea vijana wanakupiga mipini kweli kweli. Sisi tukasema kama wewe ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, tutapambana na wewe. Na watu wa Bungoma wakakubali, tunaweza tukakaa hapa bila kuleta vita zozote. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka na hiyo ndio barabara ambayo tunaenda. Sasa ile jukumu ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Sifuna ameguzia kidogo. Huko nje watu wote wanajua kwamba jamii ya Mluhya ikisimama kidete ipige kura pamoja, hakuna vile Ruto atapata tamu ya pili. Lakini wanatudoubt sisi. Mmeona mimi nimekuja hapa na United Opposition karibu mara mbili mara tatu kukuja kudhibitisha kama Waluhya wako ngangari ama bado ni watu wa kuyumba yumba. Nyinyi muko ngangari ama mnayumba yumba? Bubwami buno bwakhulengile bwakholelele buri buri. Na mimi huwa naambia wenzangu kule kwa meza kule kwa United Opposition kwamba wakati ya kuchagua flag bearer ambaye atakuwa kupambana na Ruto, hatutakubali tukuwe na mirengo karibu mitatu, hata hawa Linda Mwananchi tutatembea nao pamoja, tukuwe na kiongozi mmoja. Ikifika wakati huo tunaenda kwa meza na kuangaliana. Hii jamii ya Mluhya ilikosea Kenya nini? Jamii ambayo namba 2 katika idadi ya watu, hata tukihesabu vizuri tunaweza kuwa namba 1. Jamii ya Wakikuyu wamekuwa na president karibu mara ngapi? Mara tatu au mara nne? Mara tatu. Jamii wa Kalenjin wako na mara 2. Jamii ambayo ni namba 2 saizi, hata masuala ya kitaifa ikiongelewa kwenye meza sisi hatupo. Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti, atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa speaker, mimi naona speaker anaomba kwamba ati ipandishwe cheo. Yesi khasaba maendeleo masika kama iwewe. Na yeye ndio number 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya nende mbeleke huu, wacha niwapatie. Ruto anaomba nafasi ya pili ya miaka 5. Yule mtu ambaye ameweka mstari wa mbele kusimamia kampeni yake sio hawa namba 3, sio Wetangula, sio Mudavadi, hapana. Yeye ameweka gavana wa Bungoma ndiye anaongoza hiyo kampeni, Na governor ameshikiwa mkono na msaidizi wa president anaitwa Faruk. Yaani president na abona kosa Wetangula de mutabuta abonanga sabita sivyongene. Hakuna kitu hapo. Anaona hao watu hawezi kumletea kura, wanatudanganya sisi ni namba 3, lakini namba 3 ya upuzi sisi hatutaki. Maule bandu befwe, muli tayari kuja kumeza? Hawa jamaa kazi yake ni kushikana na watu kule nje kuja kuharibu mali yetu. Tangu washikane na Ruto, wameuza Pan Paper imeenda. Wameuza Nzoia imeenda. Na Nzoia is not 4,000 acres. Nzoia is 24,000 acres ambaye imeuzwa, iko na ndani, iko na stadium hapo ndani, iko na shule 4 hapo ndani, iko na wafanyikazi chungu mzima. Wameuza Nzoia at a song. Sasa watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi hapo Nzoia wote wamefutwa kazi. Hakuna mishahara wala ambao wanapandi. Wahindi wameleta Wahindi huko, Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5. Na ukienda hapa Bungoma town wamechukua airstrip imeenda. Ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi ati na Tororo.
Emotional damage.
Mmesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bandu befu likhuwa limalilisi. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake wa Kalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia wa Kalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani Lower Eastern tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu hawezi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyo Osotsi. Lakini hawakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti. Mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo yalikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka hata Sifuna kuja aombe kura hapa? Enyo bantu babo kurieni. Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupila zishama sio kharere. Mufula msieno maulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama natembea nakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Malwa akikuwa vice president. Sisi tukapigia watu wote kwa hii chama ilikuwa inaitwa NAK, isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale mheshimiwa Malwa kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata mheshimiwa wa Mongoli yako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe uoga ndani ya roho yetu. Iko watu wanaleta propaganda hapa kwamba hatuwezi shinda rais ambaye yuko kwa kiti. Katiba ya Kenya inatupatia nafasi ya kuja kuwa viongozi baada ya miaka 5. Hata kama gavana, kuna magavana wanapoteza viti, hata Wangamati alianguka, si alianguka kura. Hata Ruto, vile tumejipanga sisi wote. Mimi nataka wenzangu wa tutam ambao wako hapa tuambie Ruto atapitia wapi ndiye akuwe president. Hata Kaheba, bandu bevwe mtoke mpige kura mingi, hata akijaribu kuiba, tukue na margin kubwa, hata hawezi kuota kwenda kuiba kura. Na mimi kama komando nitakuwa na patrol na helicopter kama kaka Didmus Yaka.
Kuangalia mambo yamejipanga namna gani ama namna gani? Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakheba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Kuliala bandu befwe. Kulialala. Nataka tupige one term moja watu waone kwamba Bungoma tumeamua. Ama namna gani? Nikisema harambee one term. Harambee! Harambee! Baliti ba eti base ulajimolola tawe. Ilo jindalano cha TV de mataka chiulula tawe. Fuata sauti ya watu yako. Mimi najua kama mtu ambaye amekuwa regional commissioner, wakati tunafuata wezi wa mifugo, ulikuwa ukichunguza unapata hao wezi wa mifugo wanaletwa na mtu ya boma. Chimbwa chimumanyile, bandu mungu bamumanyile, nakapa kumulusi chimbwa chisamakota. Musiana musiasa mosi kulenda bandu bafwana bari. Efe khuchei babandi bakhayile ibenya khurera basuku. Bandu bakhurera basuku ife khwabwekanile. Na ningependa kuambia ndugu yangu Lusaka, wewe unasema kwamba Sifuna hana fedha. Ile pesa ambayo Ruto anatumia, hata ingine anawapatia nyinyi. Ako na marafiki, ako na watu wa jamii moja wanamchangia hiyo pesa. Nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele. Kama Sifuna hana pesa, nyinyi mko na jukumu ya kutafutia Sifuna pesa. Sio kwenda kumkejeli, sio kwenda kukejeli ndugu yako kama ni maskini. Mala wewe kale munju ya jirani noko kwa mawanda yo alimkasari hewe. Sasa uko na akili kweli? Tufungue tu akili ile natural Mwenyezi Mungu alitupatia. Tutumie akili ikifika 2027. Kumutambo, kumutambo, bukora, bucha polisi, bucha polisi, bubwifwi. Nimeliwaambia tumeanza kuguza mlima. Ningependa nichukue nafasi hii kwa sasa nimuite Mheshimiwa Irungu Kang'ata wa Barua.
Asanti. Nikimaliza nitamuita Senator Osotsi, so dakika moja tu nitamuita. So la kwanza kwa familia ya Eric Juma Wamboka ambayo tumeletwa hapa na brother ambaye ni mbunge wa hapa ambaye ni rafiki yetu Mheshimiwa Wamboka, wazazi wake wawili. Pia tuko na viongozi wetu, Governor Natembeya na kiongozi wangu wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna, na pia tuko na members of parliament ambao ni wako wengi hapa. La kwanza nianze na kupatiana on my behalf watu wa mlima, kupatiana ile inaitwa condolences kwa familia ya Wamboka. Najua your brother was a good man, alikuwa mtu ambaye ni Mkristiano, ni mtu ambaye amefanyia jamii mambo mengi, na sisi ambao tuko hapa bila shaka tumetoka mbali kuleta our condolences. Tutakuombea and we shall stand with you. Mheshimiwa Wamboka, you are a good leader. I have no doubt wananchi wa hii constituency, huu kiongozi umrudishe, amefanya kazi. Huyu kiongozi ukiangalia utendakazi wake wa CDF, uangazie ushujaa wake wa kupigania Wakenya, huyu ni kiongozi ataenda mbali, na bila shaka namuomba huyu kiongozi tumrudishe awe mbunge tena hapa. Huyu kiongozi nimemjua kwa muda mrefu, nimemsoma kwa gazeti, nimekuweko huko bunge hapo kitambo, na I want to tell you, wakati mlimchagua hamkukosea, mlichagua a good leader. Na wakati mnaona a good leader inamaanisha hata nyinyi ni watu wazuri.
Please, I urge you, tumrudishe awe mbunge mara ya pili. La pili, niseme ya kwamba mimi niko katika mlengo wa Linda Mwananchi wa Sifuna. President Ruto ni rafiki wangu wa miaka mingi. Wakati alianza siasa yake kule Mlima, nilikuwa mbunge wa Kiharu na nilimweza kusukuma yeye. Lakini wajua siasa wakati mwingine si urafiki, ni hesabu. Nikifanya hesabu zangu haziingiani. Haziingiani. La kwanza, mwaka wa 2005 tulimuona President Kibaki wakati walikosana na Raila Odinga kabla ya referendum. 2002 akasaidiwa na Raila, wakakosana na Raila 2005, 2007 tukaona Raila amepotea na kura, wakashikana na Ruto. Raila naye wakakosana na mtu anaitwa Ruto 2010. Ruto akapotea na kura. So wakati niliona President Ruto amekosana na Wamunyoro, nikaona hapa iko shida. Kura 4 million zimepotea. Pia nikaona kwa mafikra ya serikali ya UDA, wakafikiria wacha wakujie wafuasi wa ODM ili waweze kujaribu kucompensate zile kura ambazo ziko region yetu ambazo zimepotea. Lakini pia watu wa ODM wengine wakaingia serikali, wengine wakaona opportunity ya kutafutana hizo kura milioni 4 washikamane. Na hapo ndipo Sifuna amekujia akaona mwanya. Ndiposa nikifanya hesabu zangu haziingiani katika pande ya UDA. Kwa nini? Iko shida na Gen Z. Haya, watu wanasema hakuna Gen Z, ati hiyo tu ni group. Haya, haidhuru tu assume hakuna Gen Z. Lakini iko shida Mlima, iko shida Lower Eastern, iko shida hapa Western, iko shida Kisii, iko shida hata kule kwa ziwa. Usiniambie Babu Owino ama Orengo hawana hata kibaja fulani. Hiyo naona ni shida kubwa sana kwa wale ambao wako kwa mlengo ule mwingine. Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One, ni kijana. Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z. Pili, ako katika jamii ambayo ni kubwa mno. Basi mimi pangu mie, okay, sitaki kusema najua siasa sana, hapana, sijui. Lakini nilianza university, nikakuwa MCA, nikakuwa mbunge, nikakuwa senator, sasa mimi ni governor. Nikitumia akili yangu kidogo, huyu kijana anaenda mbali. Anaenda mbali. Hiyo ndio ukweli. Jiulize, kuanzia siasa ya Kenya ifanyike, ni kiongozi yupi wa ODM amekuja Mount Kenya anafanya mkutano na watu wanatokea isipokuwa Sifuna? Hakuna. Ni kiongozi yupi anaenda Kisii watu wanatokea? Anaenda Kajiado watu wanatokea. Anaenda Mombasa anajaza stadium. Anaenda Kisumu anajaza stadium, na hajakuja Bungoma kwao. Huyu kijana mahali anaenda, ukitaka wajua, kunasemekana Waswahili wanasema dalili ya mvua. Mimi nikirusha mbali naona huyu kijana akienda mbali. Fikiria mimi ni governor, nimesema my ambition niweke kando. Fikiria mimi nimetoka mlima, nikawacha yangu yote, nikakuja kusema yeye tosha. Ni juu nimefanya hesabu zangu, nikajua huyu kijana anaenda mbali. Lakini Waswahili walisema penye wazee hapaharibiki chambilecho wahenga, penye wazee hapaharibiki. Wewe Sifuna, hata kama unaenda safari hiyo, tafutana na Wamunyoro, tafutana na Wamunyoro.
Kwa watu wanafikiria wakianza vita na Wamunyoro wataweza kuensure huyu kijana hataweza kuconsolidate other regions, lakini wanafanya hesabu mbaya. Siasa ya kupiga watu wa region, let's say kama Wamunyoro, huwa ina make sense wakati sisi tuko na presidential candidate. Saizi mi sioni. So meaning sisi tunazunguka tu tukitafuta mahali ya kuangukia, na tukianguka milioni 4. So hiyo siasa ya kupiga Wamunyoro hai make sense. Ni kama kuingia kwa, ushaenda kwa hoteli, unaitisha chakula, baadaye uitisha waiter, unaitisha watchman. Wewe itisha waiter, mwenye ako na chakula ni serikali. Usiulize watchman ambaye ni Wamunyoro, hayuko kwa serikali. Ungekuwa mwanasiasa mzuri, you are supposed kumaneuver, utafutane upate hizo kura zake, si ndio? La mwisho, uongozi si kupata tu position, no, ni about agenda. Na pangu mimi iko agenda tatu zisasaidia Kenya. Ya kwanza ni masomo ya sekondari yawe ya bure, free secondary education. Hapa Kenya watoto ambao wako katika day school ni watu 2 million, watoto wote Kenya yote. Day school per annum wanalipa 15,000. Ukimultiply 2 million na 15,000 inakuja 30 billion. Ile pesa inatakikana Kenya ili watoto wote wasome bila kulipa kwa day school ni 30 billion. Imagine hii serikali ile kazi wamefanya kubwa ni kusema tu wametengenezea watu manyumba na 150 billion. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo pesa ya affordable housing, mimi ningeulizwa, wangetoa tu 30 billion, free day school education ipatikane hapa Kenya. Number 2 ni mambo inahusu healthcare. Kila mtu hapa anagonjeka, na ile shida inakuwa kubwa sana katika hii society. Ukigonjeka ni watu kufanya harambee. Kweli ama uongo? Ningeulizwa pesa itafutwe, kutengenezewe pesa kidogo ili tutengeneze fund ya kupatiana kadi za wale maskini hawezi jilipia SHA. Murang'a tumekuja na hiyo mradi na nimeona ukifanya kazi. I believe Kenya yote inaweza kuwa na kadi ya maskini wanaenda hospitali bila kulipa. Kama tunapatia security organs 500 billion, polisi, jeshi, hiyo yote in total ni 500 billion. Hatuwezi kosa 30 billion ya kupatia maskini wapate kadi ya kwenda hospitali bila malipo. La mwisho ni the new government ifikirie maneno ya industries. Angazia zile nguo umetengeneza, hiyo ni industry. Angalia hii speaker ni industry. Shida hizo vitu zote zinatengenezewa China. Wa China wanapata kazi, sisi tunakuwa mafukara. Next government lazima iensure tuko na industries katika hapa Kenya. Asanteni. Senator Osotsi, karibu.
Haya, asanti. Familia ya ndugu yetu Eric ambaye ametuacha, kiongozwa na mzee pamoja na Mheshimiwa Wamboka na watu wote wa Bumula, watu wote wa Bungoma, Mrembe Mwesi, hebu nisalamie salamu ya Eric. Asanti sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County na pia rafiki mkubwa wa Edwin Watenya Sifuna. Ni vigumu sana kuongea kama wenzangu washaongea, Lakini mnisikize tu kidogo, kwa sababu mimi na Mheshimiwa Sifuna sisi ni marafiki sana, na sisi ndio maseneta wawili ambao walichaguliwa kwa upande wa ODM kwa Waluhya. Kwa hivyo tuko karibu sana, na mkiona mimi nimesimama imara na Mheshimiwa Sifuna, ni lazima mjiulize ni kwa nini. Mjiulize ni kwa nini. Mumesikia wenzangu wakisema wale watu ambao wako karibu na Sifuna wameteswa. Huyu Jack Wamboka ameteswa, Kalasinga ameteswa, hata huyo Osotsi ameteswa. Mimi kwa upande ya hii chama inaitwa ODM, mimi nilikuwa deputy party leader. Wakajaribu kunikoroga hivi nisikuwe na Sifuna. Hata wakati mwingine, wakati walitoa Sifuna kama secretary general, wakaniita kando, wakasema Osotsi kuja kuwa secretary general na tutakupa pesa. Mimi nikakataa, nikasema nitasimama na Edwin Watenya Sifuna. Hata mliona walinipiga kule Kisumu. Wale walikuwa wananipiga, wananiambia kwa nini wewe una support one term? Kwa nini wewe una support Edwin Sifuna? Lakini mimi niko imara. Kwa hivyo jamii ya Waluhya, Wabukusu, if we want to get power, we must sacrifice. We must sacrifice. It doesn't come easy. Wale ambao wamejitolea kutembea na Sifuna mtateswa, na wengine watawatafuta na pesa wawanunue. Msimame imara. Mimi nimesimama imara, na mimi nataka kuambia kule Vihiga ambayo mimi ni kiongozi, watu huko wanaimba mimi ni Sifuna. Na nataka kuambia nyinyi Wabukusu, kwa sababu mimi natembea hapa Western, Kakamega, Vihiga, Busia, hapa Bungoma na Trans Nzoia, Waluhya wako na hasira ya kisiasa. Wako na hasira ya kisiasa. Na kiongozi yoyote ambaye atajaribu kudharau ile maneno inaendelea hapa Luhyaland, 2027 atapigwa kiboko. Kwa sababu nyinyi mlidanganywa na William Ruto. Amekaa kwa meza moja na Musalia Mudavadi, amekaa hapo pia Weta. Wakaandikisha mkataba ati mkipeana kura yenyu Waluhya mtapata 30% ya serikali. Mulipata 30% ya serikali? Wakasema ati mtapata kilomita 1000 ya barabara ya lami. Muniambie kama mmepata hata kilomita 100 ya lami. Iko kweli? Industry moja kwa kila county. Badala ya kuleta industries, Nzoia imenyakuliwa, Mumias imenyakuliwa, Busia Sugar imenyakuliwa, Pan Paper imenyakuliwa. Sasa watu wetu wako na hasira. Na sasa hata juzi vile mmeona nyota ya Sifuna inapanda inapanda, William Ruto akaita hao wakina Waluke hao, wakina Didmus, wakina Weta, ati wanapangia Sifuna, ati tutafanya nini tumalize nguvu ya Sifuna. Ile kitu walifikiria tu ati kutembea wakifanya vitu inaitwa fake empowerment. Wanaita bodaboda, wanaita wamama ati empowerment. Lakini wakifika pale ile pesa wamechanga, wanachukua kidogo, wanapatia watu 200, ingine wanabeba wanaenda nayo. Mimi nataka kupongeza watu wa Likuyani. Likuyani walifanya kazi mzuri jana. Walienda pale wakachanga pesa, vijana wakasema leo hamtoki hapa na hii pesa, lazima mgawe hii pesa hapa. Sasa imekuwa wameletewa mandege, wanakimbia hapa Western wakigawa handouts in the name of empowerment. Mimi nataka kuelimisha watu wa Bungoma, hiyo empowerment ikikuja, Na mimi naongeza ile Sifuna amesema, ile pesa kidogo mnavaa mkubali ni 1,000. 1000. 1000, because hiyo pesa number one ni pesa yenu ambayo imeibwa kwa mambo ya SHA, kwa mambo ya housing na hii corruption yote ambayo iko kwa serikali. Ya pili, mimi na Sifuna tumeteswa sana ndani ya chama ya ODM. Na tumesema hiyo ODM ipotelee mbali. Tumekaa chini na Mheshimiwa Sifuna, tumekaa chini na Boni Khalwale na komando mwenyewe Governor Natembeya. We are going to give you direction vile tutaenda, na tukileta hiyo direction, Sifuna, we are releasing you to go to the world. Na hapa Western hii kikundi yote ikiongozwa na Natembeya, tutatembea kwa kila kijiji. We have to give our people direction because we are tired. Wanakuja wanatuambia ati tungojee 2032. Ati Ruto akimaliza miaka 5 na hii mateso yote, ati either, they are not even sure. Wanasema either Oparanya, either Wetangula, either Mudavadi ndiye atachukua from Ruto. We want to remind you Luhyas kwamba when Moi was in power tulidanganywa hivyo kwamba tusaidie Moi, Moi akitoka ati atawachia Mudavadi. Aliwachia Mudavadi. Moi akatoka, Kibaki akaingia. Bahati mbaya Wamalwa wetu wakaenda, wakatuambia Kibaki tumsaidie, akitoka atapatia Muluya. Alipatia Muluya. Baada ya Kibaki, Uhuru akaingia, wakatuambia hiyo maneno. Saa hizi wanatuambia ati sasa tuwachane na kijana mdogo kama Sifuna hivi, ati tuangalie wazee wenye watakuwa over 75 years in 2032, ati hao ndio watakuwa marais. Mimi nawaambia tafadhali, watu wetu tufungue macho, tuone mbele. This is our time and I want to tell you, mimi nimetembea na Sifuna Kenya mzima. Wajaluo wamekubali, Wakisii wamekubali, Wakikuyu wamekubali, Wakamba wamekubali, kila kabila imekubali. This is our chance and let us work hard towards getting leadership. Mimi natoka Vihiga County. Vihiga County na Bungoma County tumekuwa tukimenyana kisiasa. Lakini ukienda Vihiga County, hiyo ndio iko na support kubwa sana ya Sifuna hapa Western, kwa sababu we want to move together as one. Na wale wabunge tafadhali ambao wako kando, ati wengine tukikutana nao wanatuambia muache kidogo tukule kule, tutakuja baadaye. Mimi nataka kuambia my good friend Waluke. Waluke anajiita ati yeye ndio chairman ya wabunge wa Luhya. Bwana Waluke, kama we ni chairman wa wabunge wa Luhya and you cannot support Sifuna, hiyo chairman yako ni bure. Hiyo chairman yako ni bure. Hiyo chairman yako ni sisi we want true Luhya unity. Tukisema we want to move forward, we move forward. Mheshimiwa Natembeya amekuwa akitaka hii kiti, akitembea hapa, lakini vile aliona Sifuna amekuja na akaangalia huyu kijana anaweza muunga mkono, Natembeya never thought twice, alisema tuunge mkono Sifuna. Lakini hao wengine ambao wamekuwa wakiongea Luhya unity, inafika hii nafasi wanaanza, oh, Sifuna hana pesa, oh, Sifuna mtoto mdogo. Kula America, Obama became the president when he had nothing. Obama became the president when he was a young man. Sasa Waluhya, mjue kwamba tunaenda kufunga hii region, na mtu yoyote ambaye anatembea na Kasongo hapa na aendelee kutembea na yeye, nyinyi mnajua ile kitu mtamfanya. Mtamfanya nini? Mtamfanya nini? Harambee! Harambee! Wacha sasa nimuite Kalasinga adili na huyu Didmus Barasa.
Pamoja na Waluke. Alafu tufunge. Asante.
Sasa asante sana. Nataka niwaulize swali. Wewe Bumula Mlembe. Hii akili ambaye mmesikia hapa from Irungu Kang'ata, kweli that analysis na iko na Sifuna. Wataka kuniambia tutapotea mahali popote kweli? This is the kind of people we need as advisors even into government. Mheshimiwa Kang'ata, asante sana. Nachukua heshima kuu, nimebakisha watu watatu peke yao, na wa mwisho atakuwa the area member of parliament. I've consulted him, ameambia atakuwa wa mwisho leo hapa. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima niite Mheshimiwa wa Kimilili Didmus Barasa. Karibu hapa. Karibu. Karibu coach.
Asante Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Majimbo Kalasinga ni mtoto ya sister yangu, mimi ni mjomba yake. Mheshimiwa Jack Munyange, Papa Kala khutubia omusoreri fwesi khwechilano khulilisya omusakhulu yuno khutubia omwana wewe nechilano khupile bakoki wase Jack Wanami Wamboka pole Wanami yuno Wamboka sinaye khwamanyana khale sana kumwaka kwa 1994 ese nga basasi base bati bakimilili nakenda na bikele necha wamaye wase Rosi Esiboti namenya abwenawo khwakanananga nende Jack ino nakhuwoya bakhana wakati ng'eneyo nekhusili basoreri. Historia ng'eneyo elibao sasilyosi khandenge nende mayobo mayi tawe. Namba 2, khukubala khuno ata nowoyo omwana mukhana kakhabala kakholanga buyaye wenywe, kakhabala tiranga abana ewenywe, mala kakhurula ewenywe, mala ewe mungo omwo nomundu olakho parapara somukwakho sokhubera kakhula ewenywe ta, Yesu muwombelesha bulayi bwene nga nowombelesha watanyu kakhufukilila. Esafari yosi yosi loli khulukendo lwelwe khuokoa sibala, lwelwe khuokoa ekaunti, okhoya bandu bagenda nenabo bagenda nenawe, lakini nokenda sawekhupa sifuba ta, soboli orasifula ebweni uli ta, sorekhirisha bandu ta, oli nokhuli nasyo khachengo ta, okenda nowaya ate omulosi wowola mungu walekha khumuwombelesha akhabana wela chikhafu nakona nawe chefisi niwokwana ule mulyango. Sese bandu bebungoma enye mmanyile mimi sikuzaliwa mtu tajiri, mimi ni kijana ya mjane, mnajua hiyo yote. Wala marafiki zangu wengi ambao wamekuwa hapa wakizungumzia maneno ya pesa, wako na pesa mingi. Hao wengine ni matajiri kuliko mimi. Tofauti yangu na yao, hao ni wachoyo, mimi ni mkarimu na kuwa na wananchi wa kawaida wale wa chini. Huyo Mheshimiwa Godfrey Osotsi, yeye ni chairman ya Central Funds Committee ya Senate ya Kenya. Wale maseneta wote 47 wa Kenya, akiwemo gavana wetu, akiitwa kwa Senate, hakuna mwenye huwa anaenda kwa mkutano Kabla hajapitia kwa Osotsi amwachie kitu. Ni uchoyo wako nayo, si ati pesa hana. Na nyinyi niwaambie watu ya Bungoma, kama kuna mtu kwa hii timu ambaye mimi naheshimu ako na akili ya kupindukia, akipata cheo anajua kujitetea, ni huyo Godfrey Osotsi. Alikuwa Secretary General wa chama cha ANC, akapima hesabu akakuta Musalia Mudavadi ni mtu ambaye hafuatilii maneno. Alijinominate kwa bunge, akanominate bibi yake ya pili, akanominate na mother in law yake. Ni mtu ya kutumia akili. Akiwa kwa Sifuna hapa ni hesabu anapiga, si ati anapenda Sifuna. Bwana wewe mwana mlembe hoja, tuko na uhuru ya kuzungumza. Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga basi wacha microphone niende nyumbani, ama namna gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
Wakaona opportunity ya kutafutana hizo kura milioni 4 washikamane. Na hapo ndipo Sifuna amekujia akaona mwanya. Ndiposa nikifanya hesabu zangu haziingiani katika pande ya UDA. Kwa nini? Iko shida na Gen Z. Haya, watu wanasema hakuna Gen Z, ati hiyo tu ni group. Haya, haidhuru tu assume hakuna Gen Z. Lakini iko shida Mlima, iko shida Lower Eastern, iko shida hapa Western, iko shida Kisii, iko shida hata kule kwa ziwa. Usiniambie Babu Owino ama Orengo hawana.